Kaera kuangalia jinsi wafanyabiashara wa bodaboda na bajaji walivyochukulia mgomo huu, maana Waswahili husema kufa kufaana.
Usafiri hauwezi ukaiacha baiskeli, lakini kuna pikipiki, vile vile kuna bajaji. Si bajaji tu, kuna daladala na mabasi makubwa ambayo yanasafirisha abiria kwenda mikoani. Mambo ya baskeli tuachie wenzetu Tanga, waja leo waondoka leo. Sisi tuzungumzie bajaji, na hapa nipo katika stendi ya bajaji. Tunakutana na dereva wa bajaji, yeye anazungumza baada ya mgomo wa madereva wa daladala. Kwa upande wao kama bajaji wanaendelea kufanya kazi.
Biashara ni ngumu, hata yani kama mimi hapa wale madereva daladala wamenipola hela zangu, yani kama 30,000 wamenipola, wamenipiga, unaona? Kwa hiyo nikaamua kuipaki bajaji hata biashara tena yani. Kwa leo yani kwenda Ubungo ile oga ndio shilingi 1000. Lakini leo ilikuwa shilingi 2000 Ubungo kutoka Tabata. Kwa abiria mmoja, mazi abiria 4.
Tumezungumza na mmoja ya madereva bajaji, lakini ametoa mtazamo wake kuhusiana na siku hii ya leo na biashara jinsi inavyokwenda. Lakini tunaye dereva mwingine, yeye atatuambia ni kweli wana nia ya dhati ya kusaidia wananchi ambao wamekosa usafiri au ni kwa ajili ya maslahi binafsi.
Kwa sababu siku zote biashara si ipo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinavyotokea, kwa hiyo kidogo inakuwa unajua mambo yanabadilika. Kwa hiyo unaweza kusema Ubungo unaenda labda 5,000 kwa siku kama mtu akija unaweza kumpeleka hata shilingi 8,000 hata 7,000. Unaona, kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea. Lakini ukiona kama abiria wako wengi, Ubungo labda unapakia 1,000 moja, unaweza kupakia hata 1,500, ukiwezekana hata 2,000 unaweza kupakia ukaenda kwa watu wanne.
Shafii Marekani ni miongoni mwa madereva wa bajaji. Yeye anasema ameanza kufanya kazi kuanzia saa 12 ya asubuhi. Yeye kwa mtazamo wake anachukuliaje mgomo huu uliofanywa na madereva wa daladala?
Mgomo huu una faida kwa sisi wafanyabiashara wa bajaji na bodaboda. Ina maana kwa siku kama ya leo au na mgomo uliopita, sisi tunaweza tukatafuta hesabu ya wiki kwa siku moja. Kwa hiyo naona kwangu mimi una faida. Kawaida 30, 25.
Na leo unatarajia kupata shilingi ngapi?
Leo kwa sababu mpaka sasa hivi nina kama 70,000. Umeona, kwa hiyo ina maana nitapata zaidi ya hapo. Sasa hivi napumzika tu nakula, nikianza hapo naingia barabarani. Madereva kama wanagoma kwa haki yao ya msingi waendelee kugoma. Ila kama wanagoma kwa manufaa, yani kwa mahitaji yao binafsi labda mabosi yani wasigome. Ila kama manufaa ya madereva kwa madereva, mimi nawashauri wagome.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ulivyoweza kujionea madereva wa bajaji walivyotoa mitazamo yao kuhusiana na mgomo huu unaoendelea siku hii ya leo. Lakini wengi umewasikia huku wakitoa mitazamo yao kuhusiana na kipato ambacho wanaingiza siku ya leo, wakithibitisha wenyewe kwamba kipato kimeongezeka zaidi. Aliyekuwa anapata 30,000 kwa siku, leo hii anapata 70,000 kwa siku. Lakini tumeona hii ni ile inakumbusha kwamba ile kufa kufaana. Wengi wamekuwa wakifurahi kwa hiki ambacho kinaendelea, huku wengine wakiwa wanaendelea kuombea mgomo huu uendelee. Kutoka Dar es Salaam, mimi naitwa Silvano Kaela, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kituo cha Buguruni sokoni ambapo nazungumza na wanaojishughulisha na biashara ama usafiri wa bodaboda. Wao wanasemaje kuhusiana na siku hii ambayo magari haya ama daladala hizi zimegoma?
Inabidi tuendelee kufanya kazi kwa sababu wenzetu tunavyosikia, sijui ni kweli kwamba wamegoma kwa sababu ya wapewe nini na mabosi mshahara. Sasa sisi kama chombo cha kwako, nani atakupa mshahara? Leo kwa maeneo hapa Buguruni naona kidogo tofauti na Gongo la Mboto, mwenzetu Mbezi huko Morogoro nasikia kazi hamna kabisa. Sisi tunafanya kazi ndio, kwa sababu kama sasa hivi mtu Tabata amekuja kuchukua viazi hapa. Mimi kama mimi bei ni ile ile kwa sababu ni abiria yangu ninayejuana naye siku nyingi.
Kwa usafiri wa leo kwa kweli ni mgumu. Kutokana na nini? Kutoka asubuhi watu wanahangaika usafiri kutoka labda maeneo mbalimbali huko, wengine wanatakiwa wafike kazini, ila sasa kutokana na usumbufu wa usafiri, kwa watu hawawezi kufika kazini. Kwa sababu gani? Usafiri ni mgumu. Kwa hiyo mgomo kwa sisi kama madereva bodaboda, kwanza kwa wengine kama sisi leo tunashangilia kutokana na leo sisi tunapiga kazi tofauti na watu wengine, na labda kwa isingekuwa kwa siku kama ya leo sisi huku tusingefika kwa watu wengine, labda kwa sababu wanasema sijui natakiwa tuwe na nani vibali vya kufika mjini. Kwa sisi vibali vya kufika mjini si hatuna. Kwa yani kwa sisi kama leo kwetu si shangwe.
Na mtazamaji, nimezungumza na dereva huyu wa bodaboda, lakini pembeni yuko na abiria. Yeye anazungumziaje adha anayoipata ya usafiri kutokana na mabasi ya usafiri wa kawaida kugoma? Tumsikilize mama huyu hapa.
Hali ya leo mimi nimeiona ni mbaya sana, maanake kuanzia Gongo la Mboto watu wanatembea kwa mguu. Kwa kweli hali hii inatisha sana.
Kwa kweli mimi leo sijagusa nani swala la gari, nimegusa tu swala ya bodaboda kutoka Gongo la Mboto hadi huku shilingi 10,000. Serikali tunaomba tu itusaidie haya magari kwa leo au kesho kutwa. Naomba usafiri uendelee tu vizuri kama siku zote.
Mtazamaji, bado naendelea kuzungumza na madereva wa bodaboda, wao wana maoni gani kuhusu mgomo huu wa madaladala?
Mgomo sisi tunaona safi, sababu tunaingiza riziki na wale walivyogomea kwetu sisi tunasema ni neema, sababu Kigoma sisi tunaingiza riziki. Bei zetu sisi zipo zile zile, tunaangalia na urefu ambao wa mtu sehemu anayokwenda.
Naam, mtazamaji, usafiri wa bodaboda leo umekuwa kama lulu katika jiji la Dar es Salaam kufuatia mgomo wa daladala. Watu wengi wamekuwa wakitumia usafiri huu kuhakikisha kwamba wanafika katika maeneo ya kazi, ingawa bei za bodaboda leo zimepanda kufuatana na mgomo huu wa daladala. Nikiripoti kutoka eneo hili la Buguruni jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Peter Farayo. Siku zote tunasema elimu kwanza.